Bondia wa nchini Tanzania Dulla Mbabe amepigwa kwa KO knockout katika pambano la ndondi ambalo lilikuwa la utangulizi Jumapili hii kule London, the O2, ambapo alipanda ulingoni kuchuana na bondia wa nchini Uingereza anaitwa Callum Simpson. Huyu ni professional boxer mwenye rekodi nzuri sana, ni bingwa wa mkanda wa WBA Continental au WBA Continental Champion, na vile vile ameshinda mapambano 14 yote likiwemo la Jumapili hii alilompiga kwa KO Dulla Mbabe, na hajawahi kushindwa hata moja, na 10 katika hayo 14 yote ameshinda kwa KO. Kwa hiyo ni bondia noma sana. Amempiga Dulla Mbabe katika round ya 4, na unaona kabisa kwamba Dulla katika raundi hiyo baada ya kuangushwa chini hakuweza tena kuendelea, kwa maana ya kichapo alichopewa kilikuwa ni kikali sana. Kwa hiyo Dulla Mbabe pamoja na Simpson walikuwa ni mabondia wa utangulizi katika pambano ambalo ni main card la Wardley pamoja na Clark ambalo ni la uzito wa juu. Na katika pambano hilo kuu, yani main fight kati ya Wardley na Clark, pambano limekuwa la moto sana ambapo matokeo yamekuwa ni draw. Wamepigana kwa raundi 12, lakini kiukweli ukiangalia walivyokuwa wameumizana hatari kweli kweli. Ukimwangalia Wardley alikuwa amejeruhiwa sana kwenye pua, yani mpaka uso wote ulikuwa umeenea damu, lakini pia ulingo wote ulikuwa umejaa damu kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa inawavuja. Kwa hiyo hili ni pambano ambalo wengi wamelipenda sana na wanasema ni fight of the year kwa sababu wamepigana kweli kweli mwanzo hadi mwisho. Lakini ndio hivyo, Dulla Mbabe yeye amepigwa kwa KO, lakini ameweka historia kwa kupigana katika O2 Arena London. So pamoja na kushindwa, lakini hii ni historia kwake kwa sababu ametazamwa na watu wengi sana. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.